Kwenye usajili ama kwenye ripoti ya mwalimu kunakuwa kuna mapendekezo ya majina mengi ya wachezaji kwa maana ya orodha. Inaweza orodha ya mwalimu ama mapendekezo mwalimu yakawa na majina ya wachezaji hata 40. Kwenye nafasi moja mwalimu akapendekeza wachezaji wanne, watatu mpaka watano, nategemea na namna ambavyo mwalimu amefanya scouting yake ya kutosha na amepata idadi ya wachezaji wangapi. Kwa hiyo jina la Moussa Balla lilikuwemo vile vile kwenye orodha hiyo ya wachezaji ambao mwalimu alipata kuwaona kwenye mashindano mbalimbali. Na nini kimetokea? Wakati tunashiriki michuano ya Afrika, kila mchezaji mzuri mwalimu alikuwa anaandika jina lake, kwa maana ya kuorodhesha jina lake, na baada hapo aje atoe mapendekezo ya kwamba anamfaa ama hamfai. Yuko kiungo mwingine, achana na huyu Moussa Balla Conte, yuko kiungo mwingine pale Berkane, Mamadou Kamara, kama unamkumbuka vizuri, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao walimvutia mwalimu Fadlu akaandika jina lake.
Ndio. Namkumbuka.
Kwa hiyo hiyo ni jambo la kawaida mno mwalimu kuwa na mapendekezo ya kutosha. Baada ya kuwa na mapendekezo hayo, mwalimu huwa anapeleka ripoti yake kwa mabosi wake na kusema kwamba nikimpata huyu, nikimpata huyu, nikimpata huyu ama huyu, kazi yangu itakuwa nzuri kuelekea msimu unaofuata. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho kilitokea baina ya Simba Sports Club na mchezaji ambaye mnasema hii leo ametambulishwa kunako klabu nyingine. Sasa inapokuwa ni kwamba ukikosa option hii unaipata option hii, ukimkosa huyu unamchukua huyu na vitu vingine kama hivyo. Na hayo mapendekezo huwa vile vile anakwenda kwa madaraja, kwa maana ya grade. Mwalimu anakuwa anapendekeza huyu ndio chaguo namba 1, huyu chaguo namba 2, huyu chaguo namba 3, huyu ubora wake na huu, udhaifu wake ni huu, namtaka huyu zaidi kuliko huyu, lakini nikimpata huyu. Kwa hiyo hiyo ndio ripoti ya mwalimu inavyokuwa, na ndivyo ripoti ya mwalimu Fadlu ilivyokuwa kwa wachezaji mbalimbali, akiwemo huyu ambaye ametambulishwa kunako klabu nyingine. Sasa sisi kwetu Simba Sports Club, hiyo sio hasara hata kidogo, sio pigo hata kidogo.
Ndio.
Na nimeona wanasimba wengi wakiwa na mfadhaiko, ni kwa sababu jina la huyo mchezaji ndilo ambalo lilitoka nje mapema, lakini wapo wachezaji wengi wazuri hasa kwenye eneo hilo. Mwalimu Fadlu aliwaorodhesha majina yao na tuko vizuri mno kwenye eneo hilo la kuwasajili hao wachezaji waje waitumikie Simba Sports. Sio kusema ya kwamba ilikuwa ndiyo roho yetu ya kwamba tukimkosa huyu maisha yetu yatakuwa mabaya Simba Sports. Haikuwa hivyo. Tulikuwa tuna option nyingi nzuri na ambazo tulishaanza kuzifanyia kazi na tupo kwenye hatua ya mwisho ya kumalizana na hizo option. Huyu amechukuliwa na timu nyingine, ni kawaida. Sisi tunaendelea na zile option nyingine ambazo mwalimu alizipendekeza na tuko mbioni kuzikamilisha. Kwa hiyo wanasimba wala wasiingiwe na mchecheto wala wasiingiwe na wasiwasi. Ni jambo la kawaida mno mchezaji kwenda timu nyingine, hasa kama mipango yenu nyinyi bado iko madhubuti. Na Musa Kawambwa, niko hapa kwenye ULIVE kukuthibitishia wewe na wana ULIVE kwa ujumla ya kwamba mipango yetu ya usajili mpaka muda huu inakwenda vizuri kwa 100%.
Ndio.
Hakuna hata eneo moja ambalo tumetetereka mpaka muda huu.
Sawa. Ahmed, umemtaja hapo Kamara yule wa RS Berkane katika swala hili la Moussa Balla Conte. Kwa hiyo katika wachezaji ambao Mwalimu Fadlu alikuwa anawahitaji kwenye eneo la kati baada ya kumkosa Moussa Balla Conte, mnahamishia nguvu zenu kwa Kamara wa RS Berkane.
Nilichokisema ni kwamba kila tukicheza mechi, jina la mchezaji mzuri ambalo mwalimu analiona na hii imetokea duniani kote. Simba baada ya kucheza mechi na TP Mazembe, kama unakumbuka, waliondoka na jina gani? Waliondoka na Mbwana Samatta. Musa unaanza kusahau.
TP Mazembe ndo aliondoka na Mbwana. Nilijua Simba nyewe mliondoka na jina gani?
Waliondoka.
Nikataka kusema Jean Baleke.
Nakukumbusha. Hapana.
Sawa.
Simba tukacheza mechi na Al Ahly, wakaondoka na jina gani?
Wakaondoka na Jose Luis Miquissone.
Luis Miquissone.
Tukacheza mechi na RS Berkane wakaondoka na nani? Kwa hiyo ni jambo la kawaida.
Chama baba.
Kwa hiyo kwenye kila mechi ambayo tulikuwa tukicheza, Mwalimu Fadlu alikuwa ana notice down yule mchezaji mzuri katika hiyo mechi. Na wakati mechi zinaendelea, mwalimu anaendelea kuangalia mchezaji mmoja baada ya mwingine, na mwisho wa siku anakuja kuleta mapendekezo yake. Kwa hiyo ni kawaida, hasa kwa makocha wa kisasa wamekuwa wakifanya hivyo. Mechi inaendelea huku anafanya scouting kwa ajili ya kutengeneza timu kwa msimu unaofuata.
Sawa. Ahmed, ukimya huu wa Simba katika dirisha hili la usajili labda pia ndo unawatia unyonge wanachama na mashabiki wa Simba.
Wanasimba wasiwe na wasiwasi, Musa Kawambwa. Na wewe nisaidie kuwaambia wanasimba wasiwe na wasiwasi. Kwanza hatuko kimya. Kuna vitu viwili kila siku huwa nasema. Kuna kusajili na kutambulisha. Sisi hatujaanza bado tu kutambulisha, lakini tumeshaanza kusajili wachezaji ambao tuna mpango nao kwenye kuwasajili. Tupo kwenye hatua hiyo ya kuwasajili. Tukimaliza hatua ya usajili, tutaanza kutambulisha mchezaji mmoja baada ya mwingine. Sasa wao wasiwe na wasiwasi kwamba kuna ukimya mkubwa timu yangu inakuwaje, ama tumemkosa mchezaji huyu amekwenda timu nyingine imekuwaje? Hapana, huyo ni katika orodha ya wachezaji wengi ambao tuko nao. Sema huyu jina lake lilitoka nje na watu wakamfahamu zaidi, lakini tunazo mashine za maana ambazo tunazisajili na watu wala hawazijui.
Umetumia neno mashine.
Yeye mashine
Na hizi mashine mmeshazipata zote au mnazungumza nazo?
asilimia kubwa tumeshazipata, zaidi ya 80%. Mashine zote ambazo tunazihitaji, mashine zote ambazo Mwalimu Fadlu alizipendekeza, zote tuko nazo vizuri kwenye mazungumzo na kwenye usajili, na wengine wameshaanza kula hela zetu.
Kwa hiyo wapinzani wako Yanga wamelamba dume kwa Moussa Balla Conte.
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri. Sasa kusajiliwa ni jambo moja, kufanya vizuri ni jambo jingine.
Huwaonei wivu.
Wivu ndo kitu ambacho sina mimi, na kwa aina ya wachezaji tunaokwenda kuwasajili, kwa aina ya wachezaji ambao Mwalimu Fadlu amewaorodhesha kwenye karatasi yake, siwezi kuwa na wivu hata kidogo.
Sawa. Mnahusishwa pia na mchezaji wa Azam FC Yahya Zaidi ambaye pia tulikuwa tunamjadili hapa kwenye meza ya ULIVE ubora wake, moja kati ya wachezaji ambao wachambuzi wa ULIVE wamempa rating ya juu kweli kweli. Vipi kuhusiana na hizi tetesi kwa Yahya Zaidi?
Katika tetesi ambayo sijawahi kuisikia ni Yahya Zaidi. Ni mchezaji mzuri, ana uzidane fulani hivi ndani yake, ni fundi. Ananikumbusha mafundi wakina Ramadhani Chombo Dondo, mafundi wakina Haruna Moshi Boban. Ananikumbusha namna hiyo Yahya Zaidi, lakini kusema kweli sina taarifa zake.
Na taarifa kwamba mnataka wachezaji wengine Azam FC pale unazo?
Azam ni timu ambayo inamiliki wachezaji wengi wazuri, hasa wachezaji wa ndani. Na unajua Musa, msingi wa mafanikio kwa timu yeyote lazima uwe na wachezaji bora wa ndani. Azam ina hawa wachezaji bora wa ndani. Kwa hiyo ukifikia
Kama hebu nitajie wachezaji watano tu bora wa ndani ambao wanakipiga Azam FC.
wote, mimi to be honest, kwanza wana kipa Aishi Manula, wana Lusajo Mwaikenda, wana Pasco Msindo, wote hawa ni wazuri. Wana ile mido yao ya chini ile
Adolf Mtasingwa.
Mutasingwa, ni mali nzuri. Wakina Nado, wakina Sopu ni wachezaji wazuri ambao loko wako Azam FC. Kwa hiyo ukisikia watu wanagonga hodi hapo, maana yake wanataka hiyo quality kuipeleka katika timu yao.
Kuna jina hujalitaja hapo.
Kweli hata mimi nimekumbuka.
Basi litaje.
Faisal Salum.
Umeruka kijanja janja hapo Ahmed.
Hapana, nilimsahau huyo. Mungu.
Yaani hata Sarah Mangale amekataa kuhusiana na hilo.
Salamangale huyo hana maana.
Sawa. Kwa hiyo Ahmed, wana Simba wamesema watulie na mashine mtaanza kuzitambulisha lini? Kwa sababu pia kuna taarifa inasubiriwa hapa ni kuhusiana na pre-season. Simba mnaanza lini na mtaelekea wapi?
Pre-season tunatarajia mwisho wa mwezi huu wa 7 ama mwanzoni mwa mwezi wa 8. Hiyo ndio taarifa ya kuhusiana na pre-season. Tunakamilisha tu logistics za baadhi ya nchi ambazo tumezi approach. Baada hapo tutakuja kuwajulisha. Lakini wanasimba wala hawapasi kuwa na wasiwasi. Yaani hawapasi kuwa na mashaka ya aina yeyote ile. Timu yao ama timu yetu iko vizuri mno. Tumeamua kutembea kama nyambizi chini ya bahari tukifanya vitu vikubwa huko. Aina ya wachezaji ambao tunawaleta ni wachezaji ambao wanakuja kutusaidia pakubwa msimu uliopita. Huyu mchezaji ambaye amesajiliwa na ametambulishwa timu nyingine hivi leo, wala siwatie mchecheto kwa sababu hakuna kilichopungua ndani ya timu yetu. Ni mchezaji ambaye tulimuona kweli, ni mchezaji ambaye tulimfahamu kweli, lakini tunao wachezaji wengi wazuri kwenye benchi yetu ambao tunakwenda tu kuwachimbua, tunawapa mikataba, mambo yanaendelea. Inawezekana huyu akatikisa vichwa vya wanasimba kwa sababu wamemuona, wamemjua na ameandikwa, lakini tunazo mali za maana kweli kweli. Musa Kawambwa,
Ikiwemo ile mali ambayo mmeichukua kutoka kwa wapinzani wenu.
ambao ni ipi hiyo?
Mtaisema kwenye maji ya mdimu.
Basi sawa.
Bwana, kuna mwaliko wa APR ama APR pale Rwanda. Huu umeona kwenye mitandao ya kijamii, ni mwaliko rasmi ambao umeshawafikia, na kama ni mwaliko rasmi mnatarajia kwenda lini?
Niruhusu niwasiliane na ofisi ya CEO ili nipate confirmation ya wa huo mwaliko. Lakini nikiangalia ratiba naona kama inaingia na kukataa. Ni tarehe 3 ya mwezi wa 8. Ya, tutakuwa ndo pengine tumeingia kwa ajili ya kuanza pre-season. Kwa hiyo tutakuwa na siku 2 3 ama wiki. Sijajua, lakini nipe muda nifuatilie na nifuatilie majibu ya wakubwa wanasemaje. Uzuri ULive ipo kila siku, kama sio ULive basi Sports Bundle, nitakuja kutoa majibu yote kamili kuhusiana na huo mwaliko.
Na mwisho kabisa Ahmed, hebu tugusie swala la Kibu Dennis. Imekaaje hiyo? Sababu ni mchezaji ambaye alijumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kwa ajili ya michuano ya CHAN. Timu imeweka kambi kule Misri, yeye hajaripoti na meneja wake anasema Simba ndo mlimruhusu akatafute timu, yani ana ruhusa maalum ya kwenda huko nje ya mipaka ya Tanzania. Hebu liweke sawa hili kidogo hapo.
Hapo kwenye ruhusa maalum na yenyewe pia mpaka nipate maelekezo ya wakubwa kama ni ruhusa maalum. Lakini tunachofahamu sisi ni kwamba yuko likizo, yuko mapumziko nyumbani kwake Marekani, na katika likizo yake hiyo alisema ya kwamba atafanya majaribio, akipata timu atakuja tuzungumze biashara sisi na hiyo timu ambayo atakuwa amefuzu nayo. Lakini tumempa na tulimpa taarifa ya kwamba ameitwa timu ya taifa ya Tanzania na tukampa ratiba wanatakiwa kuripoti lini kambini kwa ajili ya kwenda kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania.
Sasa kitendo hiki kimechukuliwa kama sio cha kizalendo na utovu wa nidhamu. Nyie kama klabu mnaweza kumwajibisha kwa namna yote ile?
Tusubiri kwanza tumsikilize na mchezaji mwenyewe.
Utusikilize upande wa pili. Sawa Sheikh, sisi tunakushukuru sana wewe kunywa gahawa wakati tunasubiria hizo mashine utakazozitambulisha. Kuna msikilizaji wetu mmoja hapa anaitwa Evelyn, anasema roho yake imepoa baada ya kusikia sauti yako, maana alikuwa na majonzi.
Wasiwe na majonzi watu wa Simba. Evelyn, waambie wana Simba wasiwe na majonzi. Watu tuliokuwa nao safari hii.
Kuna mmoja ulisema bahari itahamia Morogoro.
Kuna hiyo bahari ya kuhamia Morogoro, alafu tuna yule Caicedo wa Afrika. Bado hatujaanza kushusha vitu Musa Kawambwa.
Mmemsajili Caicedo wa Afrika
Tunaye kaka.
ambaye ndiyo yule wa Berkane.
Yule mpango wake uliisha mapema kwa sababu anakwenda Spain. Kwa hiyo yule hatukuendelea naye tena kumfuatilia.
Haya basi usisahau kusikiliza Maji ya Mdimu, eh?
Nasikiliza vizuri tu.
Haya, asante.
Hii ndo redio yangu hii.
Haya, shukrani sana. Huyo ni Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Amefunguka mengi, najua sasa at least wana Simba watakuwa wamekata kiu.
Atakuwa amefanya
Watakuwa wamefanya.
UFM. Kutoka